Ofisi ya Uhamiaji mkoa wa Mwanza imewafikisha mahakamani raia wawili wa nchini China na kuwashtaki kwa kosa la kuwepo nchini Tanzania bila kibali. Washtakiwa hao walikamatwa mnamo tarehe 31 katika uwanja wa ndege wa mkoani Mwanza. Baada ya kukamatwa, washtakiwa hao walifikishwa ofisi ya uhamiaji kwa mahojiano zaidi, na katika mahojiano hayo washtakiwa wote hawa wawili walibainika kuwa ni raia wa China, lakini walipotakiwa kutoa nyaraka halali za kuwepo nchini Tanzania kama vile pasipoti zikiwa na vibali halali au visa halali, washtakiwa wote hawakufanya hivyo, bali walitoa loss report, yaani hati ya upotevu wa pasipoti hizo ambazo walidai pasipoti hizo zimepotea toka tarehe 3 mwezi Machi mwaka huu 2025. Kwa hiyo hivyo kuonekana kwamba toka mwezi Machi mwaka huu 2025, baada ya kudai wamepotelewa na kutoa taarifa kituo cha polisi, lakini hawakuwahi kuripoti kwenye mamlaka yoyote ya uhamiaji kama vile ofisi ya uhamiaji iliyopo mkoani Geita au hapa Mwanza, lakini hivyo kuendelea kuwepo nchini Tanzania na kufanya shughuli zao wakati kufanya hivyo ni kosa, hivyo kupelekea kwamba leo kuwashtaki katika mahakama hiyo ambayo baada ya kuwasomea kosa lao la kuwepo nchini Tanzania bila kibali kinyume cha kifungu cha sheria namba 47 kifungu kidogo cha kwanza i na cha pili cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2023. Washtakiwa hao walikiri kutenda kosa hilo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Kihama, na mahakama kuwatia hatiani na kuwahukumu kulipa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 au pindi wakishindwa kutumikia kifungo gerezani cha muda wa mwaka mmoja. Na pia mahakama imetoa oda au amri ya kwamba pindi wakilipa au wakimaliza kifungo hicho, washtakiwa waweze